Subscribe Miujiza TV.
Yes bana, vipi Mtanzania, ni matumaini yangu uko poa, uko bomba. Naitwa Dickens Mkolongo na kama kawaida yetu sisi ni watu ambao tunapita viwanja kwa viwanja. Sasa leo nakuletea issue mpya kabisa, na issue ni kuhusiana na msimu wa pili wa Twalipo Basketball Bonanza, na nikwambie kwamba ni mahali pekee ambako wanakuja kuenjoy kwanza kutazama, au sio bana, lakini pia kutazama vipaji tofauti tofauti ambavyo vinafanya vizuri katika michezo mbalimbali ikiwemo basketball, lakini pia handball. Na hapa nipo na mratibu ambaye tunakupiga story mbili tatu kuhusiana na hiki ambacho kitaenda kutokea tarehe 29 hadi 30 ya mwezi Novemba 2024 hapa hapa Dar es Salaam, viwanja vya Twalipo Basketball, panaitwa 95 JK. Mkubwa freshi, Safi, Karibu kwenye screen za Miujiza.
Inakuwaje? Ndio. Eh bwana, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Moshi Kasimu, watu wengi wameweza kuniita Anko Moshi. Tunakwenda kwenye msimu wa pili wa Twalipo Sports Bonanza, na this time tutakuwa na michezo miwili, kutakuwa na basketball alafu kutakuwa na handball. Lakini pia kutakuwa na matukio mbalimbali, kwa mfano kutakuwa na sarakasi, kutakuwa na show mbalimbali, kutakuwa na michezo, kutakuwa na ngoma na show za watoto zitakuwepo za kutosha. Tamasha linakwenda kufanyika kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 30 ya mwezi Novemba, lakini siku ya tarehe 28 Alhamisi asubuhi kutakuwa na usajili wa timu zote. Pia safari hii tumeongeza mchezo, kwa maana first time tulifanya na basketball peke yake, this time tumekwenda kuongeza mchezo wa mpira wa mikono. Lakini pia tumealika timu kutoka nje. Sasa hivi tutakuwa na Ukonga Queens watashiriki, tutakuwa na Kigamboni Queens watashiriki, Nyamonge Queens ambao ni mabingwa watetezi wa bonanza hili watakwenda tena kukutana na wababe wao Jeshi Stars. Kwa hiyo sijui nini kinakwenda kutokea this time.
Ni mtanange, ni mtanange.
Bana, mambo yalikuwa kama ulivyoona last time.
Yes.
Kwa this time na mimi kutakuwa na vitu vingi vya tofauti. Jukumu letu kubwa sisi kama Twalipo Sports Bonanza ambao waandaji wakubwa wa tamasha hili, tunawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi sana ndani ya viwanja hivi vya 95. Container kutakuwa na kila kitu kinapatikana, nyama choma, kila kitu kitapatikana siku hiyo.
Au sio?
Wakati tunacheza chakula cha mchana kwa timu zote zitakuwepo na free, hakuna kiingilio. Tunawakaribisha wananchi wote waweze kufika.
Pengine mtu anaweza kuuliza tunafikaje, alafu namna gani, vipi? Ni show kubwa unajua, vipi kuhusiana na kiingilio?
E bana, hapa hakuna kiingilio na niseme tu kwamba itakuwa ni free, na hata ili bonanza inapoenda kufanyika, timu ambazo zinashiriki hazitoi ada yote ya ushiriki. Kwa mfano mtu anayetokea Kawe anaweza akapanda gari na kwenda Mbagala akashuka uwanja Taifa. Mtu anayetokea Toangoma, Vikindu, Mwandege, Kisemvule akapanda gari na kwenda Ubungo Mawasiliano akashuka uwanja Taifa. Kuna lango kubwa hapa, wewe nafikiri mwenyeji unaona mlango ukiingia tunakutana na viwanja hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna maajabu mapya yatakayotokea. Tunakwenda kufanya kitu kikubwa this time, lakini pia tutakuwa na michezo mingi sana.
Je, lengo hasa la kufanya bonanza hili ni lipi kwanza mkuu?
Bonanza lengo lake kubwa hasa ni kuweza kuzikutanisha timu zote pamoja, lakini pia bonanza hili linakwenda kutumika kwa upande wa mpira wa mikono kwenda kufanya selection ya wachezaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanakwenda kutengeneza timu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inategemea kwenda kushiriki Taifa Cup mwezi wa 12 mjini Dodoma. Kwa hiyo mashindano ya Taifa Cup yatafanyika tarehe 15 mpaka tarehe 21 Dodoma. Kwa hiyo bonanza hili pia inakuwa ni sehemu ya kuchagua wachezaji watakaounda timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba wana Dar es Salaam wote wajitokeze kwa wingi, wanafunzi wafike, walimu wafike, tuweze kujifunza.
So far umetisha sana.
Eh bwana, shukuru bro.
Karibu.
Karibu tena.
Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na mratibu wa shughuli nzima ambayo itafanyika tarehe 29 hadi 30 ya mwezi Novemba 2024. Pengine nikwambie tu au nikujuze kwamba hili ni bonge la show, basketball, handball, michezo mbalimbali, au sio bana? Sogea hapa, au sio? Kuna vitu vingi ambavyo unapaswa uenjoy. Mimi naitwa Dickens na pengine tuendelea kupatia updates nyingi kuhusiana na hiki ambacho kinaenda ku happen. Dar es Salaam inakuwa high, Dar es Salaam inakuwa on fire.
Subscribe Miujiza TV.